Kila mmoja hapa duniani ana uzuri wake na ubaya wake, na kila mmoja hupenda sana kupata sifa njema kutokana na vile anavyoonekana mbele za watu au katika jamii, si kwa sura, mavazi, umbo, hata tabia. Jambo linalosababisha wengi kuwa na dhana mbalimbali kuhusu urembo na njia zipi wako tayari kuchukua kuhakikisha kwamba wanaupata urembo huo kwa manufaa yao au ya watu wengine.
Black is beautiful. Siamini katika ile mafuta au vitu namna ile. Hatutaki wasichana wa Kiafrika waonekane kama wazungu.
Kila mtu ana uzuri wake. Unaweza angalia msichana maybe nje she's beautiful, lakini ndani roho yake ana roho chafu. So lazima uangalie mtu kutoka ndani alafu kuenda nje, na si vizuri kujudge mtu from what they look like.
Lazima uwe supu. Juu hata kaa we si supu siwezi nikakupenda. Afadhali awe supu ajirembeshe awe poa. Unajua kuna wanawake wengine hata akienda kulala analala tu hivi hata humtaki. Juu mwenyewe hata si supu.
Unapotembea njiani mara kwa mara, utakutana na kina dada na kina kaka waliojikwatua mithili ya tausi, na wale ambao hudhani hawajatosha hufanya kila mbinu angalau waweze kuonekana kuwa wameumbika kuliko wengine, kwani kwao urembo lazima upatikane kwa njia yote ile, kwani katika fikra zao ukiwa mrembo basi hadhi yako itapanda.
Kuna hii perception that wasichana yellow yellow ndio wanaume wanapenda. Ama hata wasichana yellow yellow ndio wazungu wanapenda. So unaona wasichana wanaenda to extreme kuwa yellow yellow.
Kuna mafao ingine wanafaa, unaona wengine wako uchi, wanaenda tumbo ikionekana huku nyuma, kama ni suruali wamevaa imefika huko chini, sasa wanaenda wakionekana na huko nyuma.
Wanawake wa siku hizi wameangalia, wameweka mambo ya kimwili sana, mpaka unapata mwingine anaona unene ama ile uwembamba, ambao hii kwa hali ya saizi hii inadhuru sana maisha yao.
Mtazamaji, je, unajikubali vile ulivyo kimaumbile? La maajabu ni kwamba wale walio weusi wanataka kuwa weupe, walio weupe wanataka kuwa weupe zaidi, walio wembamba wanataka kuwa wanono, na wanono nao wanataka kuwa wembamba. Kwa nini iwe hivyo?
Kuna perception imekuwa for a long time that watu wakiwa na light skinned wanakwanga warembo, wanawezanga kuwa kupata maisha mazuri, like the lighter you are unapata kazi nzuri. Basically light people wanakwanga ahead in life, wanapatanga, they advance better in life.
Ni kutokana na swala hili ndilo nilitaka kujua haswa urembo ni nini? Ni sura, tabia au nguo unazovaa?
Kuna wanaume wako tofauti, wanaona mwanamke mnene au mwembamba, lakini mimi kwa maoni yangu naona mwanamke ni vile vile umeumbwa, na kuna haja ya kutumia vyakula vingine ama mashindano, hali ambayo itahatarisha maisha yako.
Vile mtu yuko, unamshukuru vile yuko na unampatia heshima zake vile yuko tu bado.
Mtu mzuri kwangu ni yule yuko beautiful at heart, mtu mwenye ana roho safi, mtu mwenye anaweza saidia jirani yake akiwa na shida, akiwa amekosa kaunga, akigonga mlango wake anashare na yeye hiyo unga yuko nayo. Huyo ndio mtu mzuri wa Kiafrika.
Nikiwa mkubwa, watu wengi walikuwa wananiangalia na maybe hawakuwa wanapenda what they see, lakini lucky for me nilikuwa na a strong personality, so sikuwa najali sana vile watu wananiangalia, vile wanasema juu yangu.
Ukitembea katika maduka mengi utakuta vidubwasha chungu nzima vinavyoashiria kuwa ukivitumia utakuwa mrembo zaidi. Kuna mafuta ya kujipaka maarufu kama mkorogo wa kufanya weusi kuwa weupe zaidi. Kuna hivi vijibandiko vinavyolenga kuongeza sehemu za mwili na kuzifanya kubwa.
You just love yourself. Ile hips Mungu amekupea, appreciate tu hiyo. Usiongoze ndio mtu akupende.
Nataka natural, ile Mungu ambaye ameumba.
Na si hayo tu, baadhi hujilazimisha kuvaa nguo zisizowatosha ili mradi tu waweze kuonesha maungo yao, na kujinyima chakula au kumeza dawa za kufanya ukate mwili na kuwa mwembamba na kupata umbo kama la nguva. Na vyote hivyo vikishindikana, baadhi huishia kufanyiwa operesheni ya ukarabati mwili upya.
Utakuta mtu labda ampaka lipstick ya rangi ya zambarau, labda hii vitu vingine mnaweka kwa macho ni rangi ya blue, mara mpaka vitu vingine vyeupe. Sasa mtu anaonekana kama jini.
Jamii nayo imechangia pakubwa katika kuwasukuma haswa wanawake kujibadili vile walivyo ili wajihisi ni warembo, kama mfano wanayoiona kila siku katika runinga au magazeti.
Nimeshakutana na watu wengi, especially wanawake. Mtu anakuja na kuambia nataka kupunguza uzito juu ya maybe the husband amemwambia ama familia yake wanamuingilia, wanamwambia mambo mingi.
Wanawake wengi wanataka especially kubleach juu pengine wanaona wanaume wanapenda light skinned, wasichana light skinned, ama mabwana zao wameanza kutembea, ama boyfriend zao wameanza kutembea na wanawake wako light skinned, so wanaona wakibleach hao wanaume watawapenda.
La kusikitisha hata zaidi ni kwamba hatua hii zina madhara chungu nzima na wengi huishia kupata matatizo ya kiafya kutokana na matumizi ya vitu visivyostahili.
Urembo inaweza, kama ujijui, inaweza kudhuru. Juu unaweza anza kupata magonjwa, and unajua pia after a while hiyo urembo it fades.
Ukweli wa mambo ni kwamba urembo ni kwa mtu binafsi, na urembo si wa juu peke yake bali hata ndani, kwani kuwa mwembamba, mnene, mweupe au mweusi ni kiwango kidogo sana cha maisha yako. Tahadhari, usiishie kuwa uzuri wa mkakasi, ndani ni kipande cha mti, kwani urembo wa kweli ni kujiamini.